Leo nina jambo la muhimu sana la kukushirikisha baada ya wiki mbili ulizonipatia dawa ya mgongo ya Anthro Extra pamoja na ile nyingine ya pili yake. Nataka nikwambie nimekuwa nikisumbuliwa na mgongo kwa miaka zaidi ya 7 kama sio 8 kwa mfululizo, hali ambayo imenifanya mara nyingi ama kukosa kazini ama kushindwa kufanya shughuli muhimu za nyumbani pamoja za uzalishaji mali. Chanzo chake nafikiri ni mazingira ya huko nyuma yaliyotokana na mfumo halisi wa maisha yetu, kazi ngumu na mambo mengine. Lakini itoshe tu kusema kwamba nishapiga ama niseme nimetembelea hospitali nyingi mno, ikiwezekana nafikiri ni zote, kwa sababu hapa juzi tu mwaka jana, mwaka 2020 nilifika mahali nikafanyiwa CT scan, nikaingia kwenye MRI mara mbili. Wanajaribu kuangalia pingili zangu za mgongo, na sana sana walichoishia kuniambia ni kwamba hauna shida kubwa, lakini kuna kitu kinaitwa disc bulge ambao kila mara nikienda naambiwa nishiriki mazoezi na kupewa dawa mbalimbali. Sijazikataa dawa hizo, lakini sikuwahi kupata nafuu ya kudumu, na nimehudhuria mazoezi sana. Viongozi wangu wa kazi wanaelewa, wafanyakazi wenzangu wanaelewa. Sasa asubuhi ya leo nina habari ya tofauti kidogo. Kwa wiki hizi mbili toka nimechukua dawa kutoka kwako, dawa ambazo bado sijamaliza, sijasikia tena maumivu ya mgongo. Ninachotaka tu kusema ni kwamba ama dawa hii inaondoa maumivu ama inaponya. Lakini nataka tu nikwambie kwamba dawa hii ni nzuri, ni nzuri. Ninaweza sasa, ninaendesha gari kwa muda mrefu. Juzi niliendesha gari usiku kwa usiku, nikaenda kilomita nyingi kabisa, zaidi ya kilomita 700 na nikarudi, na sijapata shida. Na ambao huwa napata kawaida nikiendesha gari napata shida sana, nikija kurudi na lala siku nzima. Sijanywa dawa yoyote ya maumivu toka nimeanza kutumia dawa hizi. Ninachotaka tu kusema ni kwamba unachopaswa kufanya nafikiri ni kuwaelimisha watu wengine. Wakati mwingine mnakuwa na dawa nzuri, lakini pengine mbinu na njia mbalimbali za kuwaelimisha watu mnakuwa mnazikosa. Nafikiri nitaandaa baadaye video confession ya jinsi dawa hii ilivyofanya kazi, na ninaamini kuna wengine pia. Nataka nikwambie dawa ya mgongo na mifupa imenisaidia kwa kiwango kikubwa kikubwa mno. Na hata ile dawa ndogo ya kuchua ulioniuzia, ile dawa sijui mnahitaji ile ya shilingi 7,000. Hiyo ilikuwa inanisaidia papo kwa papo, naposikia maumivu nikapaka, inachemsha kweli kweli, lakini imekuwa ni dawa kinga kwangu kubwa. Niwaambie tu na wengine watakaosikia clip hii, tunatafuta sana dawa na makampuni haya yanatembea mengi, na imefika mahali imekuwa ngumu kidogo kuwaamini. Nataka kuhakikishia kwamba sijui muuzaji wa hizi dawa anaweza kuwa mkweli au mwaminifu kiasi gani, lakini hata mtengenezaji naye sijui tunaweza tukasema kwa kiasi gani, lakini kwa sasa tatizo la mgongo mimi kwangu ni hadithi, na ninatamani na watu wengine waweze kutumia dawa hizi. Basi uwe na asubuhi njema. Nafikiri nitakutafuta personally tuweze kuongea na kukueleza zaidi na pengine kukuomba ushauri zaidi. Ninao watu wawili watatu wanaohitaji. Kwa hiyo hiyo tayari andaa kabisa kwamba unao wateja wa uhakika waliopata ushuhuda kutoka kwangu mwenyewe, wanaonifahamu vizuri na waliokuwa wanajua tatizo langu. Uwe na asubuhi njema.